Sihitaji utoe mguu hapa nyumbani. Hizo auti zako zife za kwenda kuonana na marafiki wa ajabu ajabu nisiowajua. Sikiza nikwambie kitu. Nenda ndani. Pita!
Nisikilize papa, nimekuita hapa ili tuweze kuyajenga vizuri kabisa. Hata hivyo, Madam Layana kuanzia sasa sio bosi wetu tena, tumeshamalizana naye. Isipokuwa nahitaji unifanyie kazi moja tu, kumsogeza Layana karibu. Nataka nimnyonge kwa mikono yangu mwenyewe ili atambue maumivu ya kifo. Umenielewa?
Ni sawa Madiba, ila kumbuka kuwa ulishasema Madam Layana ndio umemalizana naye. Ni vipi unanituma tena mimi niende nikamsogeze karibu yako uweze kumnyonga nyonga kwa mikono yako miwili ili aweze kujua maumivu ya kifo? Ina haja gani? Kumbuka sisi ni watu wakubwa, hakuna mtu ambaye hatujui. Madiba, inabidi tujue hilo kwanza. Ya nini kuendelea kudili na Madam Layana wakati mabosi tunao wengi? Let's not waste time Madiba. Tusipoteze muda. Muda sio rafiki. Tuachane naye aende. Tutafute mabosi wengine and we make a deals. Tuachane mambo hayo. Ndugu yangu. Shida nini?
Nisikilize papa. Unakumbuka wewe mwenyewe ndio ulisema huruma sio malezi. Lakini pia ulisema wema akiba. Mimi sihitaji kutumia hili neno la wema akiba. Nataka nitumie huruma sio malezi. Unakumbuka wewe huruma yako ndio ulinishauri nimwachie mtoto bubu. Baada ya kumwacha mtoto bubu, nilinusurika kidogo kutumbukia kwenye tundu la sindano, niushuhudie mauti. Lakini Madam Layana anataka tucheze. Ni muda wa kucheza. Nacheza naye, nacheza naye haswa. Mpige simu.
Papa.
Madam Layana. Na mazungumzo naweza tukaonana?
Hapana. Hatuwezi kuonana. Papa, mimi na nyie tayari tumeshamalizana. Mnataka nini tena? Hebu niacheni basi nifanye maisha yangu.
Ni kuhusu Madiba.
Papa. Madiba? Halo. Papa. Madiba yupo hai? Hapana. Hapana.
Hiyo nzuri sana hiyo. Hiyo nimeipenda. Hiyo ndo hatuchambi, hatukonyezi. Na nataka ajue tu kwamba mlio wa bunduki ni mtamu kwenye movie tu. Umenisoma? Tunaweza tukaenda.
Na Madiba, vipi kuhusiana na doo yangu?
Nimekuahidi nitakulipa. Hautofanya bure kama unavyodhania. Uhakika.
Dada Rayana, samahani. Mbona unaondoka na ndani hakuna mahitaji yoyote? Mchele hakuna, sukari hakuna, mafuta ya kupikia hakuna, unga hamna, yaani mahitaji muhimu yote hayapo.
Alafu unaondoka. Unatuachaje?
Hivi Boke, wewe mbona ni mtu mzima sana? Tuseme wewe ni mtoto, umri ule ufikie wewe hauna mwanaume wa kutumia pesa. Mimi sina pesa. Na huu ni mwanzo tu. Yaani haya ndio atakuwa maisha yako. Wewe si kiburi, wewe si jeuri. Kiburi daa yake ni jeuri, na jeuri daa yake kiburi. Hapa ni moto juu ya moto.
Dada, sawa mimi nitavumilia njaa, lakini tambua kuna mtoto. Fonabo hawezi kuvumilia njaa. Na unakubalije mimi ndugu yako nife kwa ajili ya njaa?
Boke, ni mara ngapi nakukataza unapokuwa unaongea na mimi sitaki kumtaja huyo mtoto? Fonabo mimi ni mtoto wangu? Ni mwanangu mimi? Mimi nina mtoto mmoja tu. Huyo Fonabo hanihusu. Na sio Fonabo tu, hata we pia. Mimi sina mdogo jeuri. Sina mdogo ambaye anaweza kanisababishia mimi matatizo. Ko sina mdogo wangu humu ndani. Sasa hivi na watu ambao nawahesabu ni watu watatu tu. Mwanangu, mume wangu na mimi mwenyewe. Wewe na wewe Fonabo mtajijua wenyewe.
Vipi? Una njaa? Nataka kula. Maskini mtoto huyu. Naonekana kweli ana njaa toka amekula jana usiku. Sijui nitamsaidiaje. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua hatima ya maisha yetu.
Papa, nakusikiliza. Aya, unampia gani?
Madam Layana, kila mtu anajua na anaelewa kuwa wewe ni mwanamke jasiri sana, hodari na ni shupavu. Ile inabidi pia uelewe kwamba sisi ni wakali wa hizi kazi kitambo. Na siku zote katika kazi kama hizi huwa kuna njia mbili na huwa kuna majibu mawili, Madam Layana. Inabidi ujue kuna kufeli na kuna kupasi, na maanisha ni kufaulu. Sielewi kwa nini uliamua kufanya vile. Kipi kilikupelekea ukaweza kumteka ndugu yangu na kusema kama unavyosema kwamba umemuua? Kwa nini umefanya vile?
Papa, asa naona Unataka kunivunjia heshima? Yaani unataka uniingilie maamuzi ya maisha yangu? Nisikilize. Mimi ni simba jike. Kwa napokutana na mnyama yoyote msituni, kama ni chakula, lazima awe lali yangu. Madiba amenikosea mimi, ila mimi sijamkosea Madiba. Nimempatia kazi, nimempa ofa, akajichagulia pesa ambayo anahitaji yeye, nikampatia. Alafu akaamua kucheza na akili yangu. Anamtorosha mtoto afu ananiambia kwamba mtoto ametoroka. Na nilimwambia endapo nikijua ukweli najua cha kufanya. Na ndio maana nilipojua ukweli nikaona adhabu ambayo inamstahili ni kifo tu. Na hii si kwa Madiba peke yake, kwa yeyote ambaye ataingia kwenye maisha yangu, ambaye ataamua kuyachezea maisha yangu, lazima nimpoteze. Huwa siangalii nimtokane wapi, amenisaidia nini, ni nani kwenye maisha yangu. Endapo ukicheza na maisha yangu.
Madam Rayana, Madiba hajafa. Madiba yuko hai ndugu yangu. Unaota. Uko kwenye usingizi mzito. Kurupuka. Amka, shtuka. And for that information, let me tell you kwamba Madiba hawezi kukubali jambo hili lipite kama unavyolichukulia. Jiandae kwa kisasi. Tena kizito, Madam Rayana.
Papa, unajidanganya. Hakuna mwanaume yeyote au mwanamke yeyote kwenye hii dunia akaingia kwenye mikono yangu akatoka akiwa salama. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Madiba ameshakufa. Alafu laiti ningejua umenipigia simu unahitaji kuonana na mimi, unakuja kuniambia pumbavu kama huu, nisingeweza kuja. Unawezaje kumzungumzia mtu ambaye tayari nishampoteza kwenye hii dunia? Madiba ameshakufa. Na labda nikukumbushe kitu. Mimi ni Layana. Yaani Madam Layana. Hii namba nyingine. Yaani hii namba nyingine kama Todi nishapiga nikaacha. Kwa hakuna muuni anaweza akacheza na akili yangu. Madiba ameshakufa. Todi nakudanganya wewe.
Madam Rayana, namba zinakudanganya. 32 45 26 kipaji wanasema wenyewe. Usijidanganye na namba, Madam Rayana. Tambua kwamba ninachokwambia ni ukweli. Madiba ipo hai. Na by the way, kwa hili una njia moja ya kuchagua. Aidha kuwa karibu na mimi au kupita njia yako kwenye miba. Na ukinihitaji, namba yangu ya simu nayo utanipigia, au ninapopatikana location yangu kwa Wanyambakus unapajua, unaweza ukaja muda wote ukihitaji.
Kimodo rafiki yangu, naomba unisaidie kitu. Hapa nilipo sijala, njaa inaniuma sana, na sasa dada anaondoka, hatuachii mahitaji yoyote. Kulikuwa tu kuna viungo kwa tumekoroga uji, tumetia chumvi, tumekunywa. Naomba unisaidie kama una 20,000 au 10,000 niazime, mambo yangu atakapokaa sawa nitakurudishia pesa yako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hicho kiasi cha pesa nitakusaidia, lakini na mimi nataka unisaidie. Nataka uniweke karibu na yule mtoto, maana kuna zawadi nimemwandalia. Simu yako inapokea hela?
Ndiyo, inapokea.
Basi nakutumia.
Sawa, asante.
Madam, kazi imeanza kukamilika. Boke ikaja akaanza kunililia shida zake.
Ah, vizuri. Sasa binti yangu Kimodo, fanya kama vile tulivyokubaliana.
Sawa madam, yule mtoto bubu lazima nimkabidhi mikononi mwako.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Hebu nipe mchongo.
Hey, Madiba, huwezi amini Madam Rayana kavurugwa. Yani kavurugwa. Yani kama chizi kalogwa, kalogwa tena.
Eh?
Yani kama mtu ambaye haelewi, hajielewi, kajikatia tamaa kabisa na maisha yake. Baada ya kusikia Diba Boy yupo hai.
Hebu ngoja nicheke kwa dharau. Sikia, nimeipenda hiyo. Yaani hapa silaumu kukutambulisha wewe ni mkono wangu wa kulia. Ama kweli wewe ni mkono wangu wa kulia. Ukipewa kazi unainyoosha kama ilivyo. Hiyo ndio hatuchambi, hatukonyezi, tunabaluza kabisa.
Hatukonyezi. Hatuchekelei maovu.
Sasa basi, maamuzi ni ya kwako. Chagua. Nikupe pesa ambayo tulikubaliana, tumalizie kazi, ama nikuongezee ili uweze kumkamata Madam Rayana na kumnyonga mwenyewe. Unaniambiaje?
Madiba ndugu yangu, sidhani kama inaweza ikawa ni haki au ni sahihi kuweza kumkamata kama unavyoniambia na kumnyonga mpaka akafa akapoteza uhai. Kwa nini tusimkamate tukamuumiza, tukamuadabisha, alafu tukamwacha ende zake? Ina maana gani ya kuweza kumkamata na tukamuua? Naona kama si sahihi Madiba ndugu yangu. Naona kama si sahihi, haifai, haistahiki.
Unajua msela kupenda ni vitu viwili tofauti. Sura yako tu inaonyesha kwamba una chembe chembe za mapenzi na Madam Rayana. Nisikilize wewe, kazi yangu na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Usinivuruge. Kuanzia sasa ninavyozungumza, naomba uachane na kazi yangu, nitaimaliza mwenyewe. Na ukae ujue kwamba Madam Rayana rest in peace. Umenielewa?
Alizaliwa kama wengine, akakua kwenye kelele za nyumba, lakini sauti ilipokuita.
Hivyo ndio nilivyokuwa nataka. Yaani hapa na bado. Adui yako muombe njaa. Mtaondoka wenyewe. Mnanichezea mimi. Wewe, hebu amka. Wewe. Hebu amka. Unaniangaliaje hivyo? Aya, sogea kwa unaniangaliaje hivyo? Wewe. Haya masofa ni kwa ajili ya kukalia na sio kulalia mbwa kama wewe.
Amenunua babako ya masofa? Alafu unanitazamaje hivyo? Unanitazamaje hivyo? Eh? Natamani nikunyonge, sikupendi wewe mtoto wewe. Aya, kaa chini. Sogea. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini hapo. Iwe mwanzo na mwisho kwa unakaa kwenye masofa yangu.
Dada.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp, pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba.